Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kabwili bwana amefanya makubwa sana akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Na Yanga ndiye alimchukua Kabwili, ndo wale goalkeeper wao alikuwaga, yani yeye ndo alikuwa goalkeeper wa kina Dickson Job, kina Kibabage, kina Kibwana Shomari kwenye ile under 17 ile chini ya Bakari Shime mchawi mweusi, wanaenda hadi hatua ya robo finali michuano ya kimataifa ya vijana. Naona goalkeeper golini alikuwa Kabwili, kina Yohana Nkomola, naona kina Yusuf Muhiru, Dickson Job yupo. Naona ilikuwa hatari sana, kina Kevin Nashon Naftari. Naona sasa walichukuliwa hata huyu Kabwili akabakia pale Yanga. Yanga daka sana msimu kadhaa nyuma. Lakini matumizi mabaya ya mtandao yakamfanya aondolewe pale Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa Lion Sports ya Rwanda, Ramazani Kabwili. Kadogo tu ka Ramazani Kabwili. Naona lakini inasemekana kwamba ndoa yao imevunjika. Naona ndoa imetaradadi. Imeshakula masangu, wanasemaga hivyo, imekula masangu ndoa. Naona sasa Kabwili bwana anasema anatamani sana kuja TZ.
Sawa sawa.
Naangalia ofa nzuri. Ya, naangalia ofa nzuri na meneja mwenyewe ataniambia ofa gani nzuri. Ikitokea napata nafasi kwa hapa Tanzania nitacheza, ikitokea napata nafasi nje ya Tanzania nitacheza, lakini natamani sana nipate nafasi nje ya Tanzania kwa sababu nishaonja raha ya dola, kwa hiyo natamani pia nipate nafasi. Kuyumba kitu hicho kipo. Unakuta timu inayumba mshahara, unaangalia upo ugenini. Lakini haikufanyi wewe ndio uvunjike moyo, hapana. Kwa sababu unajua maisha yako ni football. Kwa hiyo kuna kipindi lazima hivyo vitu vitokee. Timu kuyumba kunini, lakini inaumiza hasa unakuwa kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo kuna time ilikuwa ikitokea bahati, siogopi kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Siogopi. Si timu nne tu. Mi timu yoyote ya Tanzania siogopi kucheza kwa sababu najiamini, nimecheza, nimepata nafasi, nimecheza club.
Ramazani Kabwili kwamba haogopi kucheza timu yoyote Ramazani Kabwili. Na kwa majibu hayo nakupa taswira kabisa kwamba huyu tayari mambo yashavurugika na Rayon Sports. Naona Ramazani Kabwili.
Ameharibu.
Lakini pia anazidi kuongeza kitu kingine na kuna jambo amelisema zuri sana hapa, naomba tumsikilize tena.
Namkubali golikipa anayefanya vizuri. Huwa anafanya vizuri, na kama kipa anafanya vizuri kuna vitu kama utavichukua vizuri. Ya, kuna makipa nawaangalia ligi kuu, akina Diarra ni brother, Aishi Manula ni brother, na wadogo wenzangu na waona wakifanya. Tunacheza mpira ni mchezo ambao wenye hisia kubwa sana, sio kwa mashabiki tu, hata kwa mtu binafsi. Unajua mchezaji mpira hakuna mtu ambaye anaombea afanye vibaya, anafanya mazoezi ili aende akatumikie kwenye mechi. Sasa kama mtu anajitumikisha kwenye mazoezi afu anaenda kwenye uwanja, inakuwa ameamka ana siku mbaya, anafanya kazi vibaya, haimaanishi kama ndo siku zote anafanyaga hivyo. Inatokea kwa sababu siku hiyo kafanya siku vibaya. Lakini mashabiki wa Bongo kuna time wanakosa uvumilivu. Hicho kitu wanatakiwa wapaswe wakiondoe kwa sasa hivi. Mpira wa sasa umebadilika. Nimemwona Ngushi hakufanya vizuri mwishoni hapo msimu unaisha, lakini Ngushi leo hii watu wamemwona kwenye Mwananchi Day, kila mtu anamsifu. Sikufichi, mimi kocha leo nigundua kipaji changu ndo namkubali. Mungu, binadamu ni watu ambao Mungu amewajalia kitu anipatie.
Sawa, Ramazani Kabwili huyo anamkubali sana baadhi ya watu akiwemo Aishi Salum Manula. Anasema Mungu, kila kitu ni Mungu ndo kafanya yeye awe pale. Nana, unamuona wapi Ramazani Kabwili Eliakim kwenye ligi yetu ya Tanzania? Wapi anaweza kupata namba?
Kucheza klabu kubwa kama Rayon Sport ni moja kwa moja inatuonyesha kwamba ni aina gani ya golikipa, lakini pia ni golikipa ambaye ana mwendelezo mzuri kwa sababu maisha yake ya soka amelelewa na klabu ya Yanga pale, ameanzia chini huku. Kwa hiyo it means kwamba ana uzoefu sana. Kwa hiyo klabu yoyote ya Tanzania Lakini tumesikia ni mchezaji ambaye tayari amesha, unajua mchezaji akishakuwa ameshatoka nje, tumesikia wachezaji wengi hata wakina wote tu waliotoka Tanzania na kwenda nje, wameenda nje, lakini pia tumesikia kwamba ni ngumu sana kuweza kurudi kuchezea wapi?
Wengi tu.
Kuchezea Tanzania, kwa sababu aina ya maslahi ambao wanalipwa wakiwa kule nje. Lakini kama ukiwa umeshatoka lakini ikakubidi sasa huna namna ya kuweza kuchezea klabu yote kule, ni lazima uweze kurudi. Kwa hiyo vilabu vyovyote vinaweza vikahitaji huduma ya mtu kama Kabwili, lakini kwa baadhi ya majiant ya soka hapa Tanzania ni ngumu sana kuweza kupata nafasi, kwa sababu wanaweza wakamtem bado ni upcoming, kwa hiyo hawezi akapata namba moja kwa moja. Kwa hiyo lakini kuna baadhi ya vilabu vidogo kama Geita huko, EF, tuseme labda Namungo huko. Kwa hiyo Tanzania Prison na timu kama hizo ndio anaweza akapata namba ambayo na akafanya makubwa sana. Lakini kwenye majiant wa soka Tanzania ni timu ambazo tayari zimeshajipambana na zimeshavuka boda, tunaweza tukasema ziko mbali sana.
Sawa. Tushamaliza Ramadhani Kabwili. Kwa Ramadhani Kabwili namuona anaweza akapata sehemu nyingine na maisha mengine yakawa yametulia kabisa. Kikubwa si ni mpira, mpira ndio maisha yake. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri bwana. Kipaji amempa Mungu tu, haya mambo mengine mbwe Mungu tu, haya mambo.